Asanteni sana wana wa Pangani. Ndugu kiongozi mwenezi wetu taifa, viongozi wa mkoa, ndugu viongozi na wananchi, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ninashukuru kwa mara yangu ya kwanza kufika Pangani hapa Tanga. Nilikuwa napasikia tu kwenye bomba. Nilikuwa nasikia bwana kuna sehemu inaitwa Pangani. Pangani pale ndio anatoka mbunge mmoja anaitwa Aweso. Pale Pangani ukifika pamebadilika kama Ulaya. Yaani mbunge wao anamwambia Mama Samia hana deni lolote. Yaani mama deni ya Samia hamdai, ila Samia ndo anawadai nyinyi kula zake. Ni kweli watu wa Pangani? Mna deni au hamna deni na yule mama? Sasa mimi naitwa Ntobi wa Ntobi, nimetoka Shinyanga, na kabla ya kujiunga na ACT Wazalendo nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Shinyanga, na nilikuwa msaidizi wa karibu wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Nikaona meli yetu ile imezama kwenye kipindi ambacho tunahitaji kuvuka, nikaona ni vema na haki nitumie haki yangu ya kikatiba Oktoba kwa ajili ya Watanzania wote, tuna jambo letu, nije nijiunge na chama cha ACT Wazalendo kwa sababu tuna dhamira ya kweli ya kwenda kuwapumzisha wenzetu wa kijana. Sasa wakati wa ziara hii tu ambayo tulionayo ya Operation Majimaji, tumeanzia Kigoma Kaskazini, Kigoma Kusini, Muhambwe, tukaja pale kwa Wasukuma, tukaja Mwanza, Busega, tumepiga Simiyu, tukapiga Arusha, tumekuja kwenu Tanga. Ujumbe wetu upo sahihi na ujumbe wetu ni kwa wananchi wote wa Tanzania wote kote huko. Wakati napita hivi napita tumetumia magari, tumepita zaidi ya majimbo 12, 13, mikoa hiyo niliyoitaja. Tunakuja, mimi kwenye fikra yangu ninadhani labda Tanga ni mji umeendelea fulani hivi, na nikasema sasa labda Pangani ndio utakoma pameendelea, kwa sababu mimi natoka Shinyanga ambako sisi tuna almasi, tuna dhahabu. Sisi bahati mbaya au nzuri, wewe unachimba choo mkoa mzima, unachimba choo, kukutana na almasi ni kawaida, au kukutana na dhahabu ni kawaida. Yaani kuna watu wanashikashika kidogo, anapata saizi ya pipi tayari anakuwa bilionea. Ni kawaida kwa Shinyanga, mkoa wote na ukanda wote wa Geita, Mwanza paka Kahama, ndio shughuli zetu 90%. Ukimwona mtu wa Shinyanga, mimi mwenyewe ni mchimbaji, ndio kitu tunachobeti kule ili tupate nini? Maisha. Lakini ukiwaona watu wa Shinyanga pamoja na kuwa na dhahabu na almasi na mgodi mkubwa wa pili Afrika wa Barrick, bado maisha ni magumu. Kwa hiyo safari yangu yote naenda na experience, nikifika pale Simiyu nawaangalia hawa jamaa Simiyu ndio wanaongoza kilimo cha pamba. Naingia kwenye mitandao, unasoma kilo moja ya pamba inatengeneza matisheti au fulana ngapi? Unakuta kilo moja ya pamba inatengeneza fulana zaidi ya 12. Timu ya mpira uwanjani yote inatengenezwa na kilo moja ya pamba. Ukiangalia bei ya pamba wanaoiuza Wasukuma wenzangu wa Simiyu, unakuta pamba moja kilo moja inanunuliwa kwa kilo moja inanunuliwa 1400. Lakini wanachukua wenzetu wanaenda kuongezea thamani, wanaizalisha, ndo tunapata sisi t-shirt.
Na nyinyi ukanda wenu huku nadhani pamba hamna. Nyinyi naona mna saiso ndo nyingi. Mna katani, mna bahari. Kwa hiyo ninachoongea nadhani hamkifahamu. Ile pamba kule ndio sisi tunaita dhahabu yetu. Tunaita dhahabu. Ukienda Shinyanga na kanda yetu tunasema chini tuna dhahabu na juu tuna dhahabu kwa maana ya pamba. Nisiwachoche sana. Nadhani mnaelewa majibu aliyopewa Mpina na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM alipoambiwa na waziri wa kilimo. Mpina anaongea, mwana CCM mwenzao huyo, anaongea hii pamba mbona inanunuliwa na mtu mmoja? Tukiwa na ushindani kuna jambo litafanyika. Mbona hamna ushindani? Waziri wa kilimo anajitokeza anamwambia, sisi serikali ndio tunaopanga bei ya pamba. Wakati huo serikali haijui pembejeo, haijui umefanya palizi vipi, haingizi watumishi wote kwenye kufyeka, kwenye kulima wala mbegu. Anafanya mkulima. Mwisho wa siku serikali ndio inampangia. Na mwisho wa siku CCM sijui wanaishije. Sasa hivi ni utandawazi, ukiwadanganya watu soko la pamba limekufa, watu wanaingia kwenye simu tu kwenye mtandao wanaangalia, unaandika tena kwa Kiswahili, soko ya bei ya pamba duniani kwa tarehe ya leo tarehe 11 ipoje? Mkeka unatokea hapa, Brazil hivi, Canada hivi, Sweden hivi. Sisi CCM bado wanaishi kizamani, wanatuweka pamba machoni, wanadhani hatujui na dunia haijui. Tunaona duniani inanunuliwa zaidi ya shilingi 21,000, lakini huku inauzwa 1,400. Kule Usukumani tumedhamiria kabisa kuifuta CCM madarakani. Na CCM ukweli na Mungu anajua na shahidi atakuwa shetani. CCM haipo kama chama cha siasa. Wanaosaidia ni hawa wajomba tu hapa. Hawa wajomba hawa na wale wengine wanaovaa visuti, vyombo vya dola. Lakini hawa wakituachia mchezo tucheze na CCM hivi uso kwa uso, hoja kwa hoja, tunawaangusha mapema sana kabla ya misa asubuhi. Ile inalia adhana asubuhi, CCM wanaondoka. Sasa ujumbe wangu kwenye hili la kusema CCM wamechoka kule kanda ya Ziwa, ninaomba na nyinyi watu wa Pangani na watu wa Tanga, anzeni kuwakataa. Ni ukweli TANU ilitupambania kuhusu uhuru, ni ukweli TANU ikajibadilisha kuwa CCM, lakini sasa hivi CCM imebadilisha malengo ya kutokuwapigania. Twende tu kwa mfano mmoja ambaye nyinyi hapa mna kijana wenu anaitwa Jumaa. Tena Jumaa, Jumaa, Jumaa na kuita mara tatu. Kuwa na adabu na wanapangani. Umebahatika wakakupa dhamana, aidha uliiba, aidha walikuchagua ukawa mwakilishi wao. Bahati mbaya tena Juma Aweso akawa ni waziri. Sasa tampiga kwanza akiwa kama mwakilishi wenu, na baadaye tutamsema kwenye hiyo wizara aliyopo. Alafu mtaniambia kama hatuna sababu ya kuachana na CCM na kuachana na mwakilishi wenu anayewakilisha nyinyi wanapangani pale Dodoma. Akiwa ni mwakilishi, msikilizeni, fuatilieni hotuba zake. Hawezi kuacha kutaja jina la Samia Suluhu kwenye hotuba. Kila maneno 10 ya Jumaa, maneno 6 ni kumtaja Samia Suluhu, maneno 4 ndo anaweza akajenga hoja ya jambo analolitaka. Lakini nyinyi ni mashahidi, mimi nilivyokuwa nakuja najua jimbo la mwakilishi msomi kijana, taifa linamjua. Najua Pangani imebadilika, naingia. Unatoka Tanga kuja, kuna barabara ambayo ipo kwa ajili ya East Africa imejengwa kwa miaka zaidi ya 15. Wanajenga barabara, watu wa Pangani wanashindwa kusafirisha mazao yao, wanashindwa kusafiri. Uchumi wa Pangani utakuwa vipi? Unaongezea umaskini kwa sababu Miundombinu ya kufika Pangani ni changamoto. Achana na miundombinu ya kufika Pangani kutoka mkoani kuja mkoani. Njoo hata Pangani, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, ni mambo yanayosikitisha. Unaangalia kwenye bunge Hansard, ni lini alisimama kuwasemea wanapangani barabara zao, miundombinu yao, kilimo chao, shughuli zao za uchumi? Unaona maneno yale kati ya 10, 6 ni ya kusifu, 4 ndo anaongea. Achana na uwakilishi huo. Njoo amekuwa ni waziri wa maji. Mimi nikajua hapa Pangani takuta japokuwa mna barabara za vumbi, nitakuta basi hata hiyo vumbi inamwagiliwa maji kwamba mna maji ya kutosha. Nilichokikuta unaambiwa maji yanatoka saa 12 asubuhi, saa 4 yanakata. Ni kweli au sio kweli? Huyu ni waziri wa maji ambaye amepewa jukumu kwa Tanzania nzima, na kutoka Shinyanga, Mwanza, Geita, Simiyu, sisi kama nyinyi, yani bahari mlionao hapo pembeni na sisi tuna ziwa Victoria lenye maji mazuri, lakini maji bado ni changamoto. Mna waziri ambaye ameshindwa kulihudumia taifa kwenye sekta ya maji, lakini anabebwa bebwa, anabebwa na chama tawala na anabebwa na sera mbovu. Unapokuwa waziri ni mtengenezaji wa sera. Sera ndo inatengeneza sheria, sheria ndo zinatengeneza kanuni.